Ni mojawapo ya kanda 9 zinazounda mamlaka ya VETA Tanzania. Jumla ya kanda ziko 9. Sasa kanda ya kati ni mojawapo.
Ndio.
Neno VETA kama ulivyosema, kwa lugha hii nyingine tunasema ni Vocational Education and Training Authority. Ni mamlaka nilivyosema iliundwa na sheria namba 1 mwaka 1994 kwa mapitio yake hayo niliyoyataja kwa minenjeli na sababu zake kwa nini imeundwa, lakini nadhani wakati huo ndo kama unakumbuka kulikuwa na vuguvugu kubwa sana la ukosefu wa ajira.
Ndio.
Ndio pale sasa serikali ikasema hapana, ili tuweze kudhibiti vuguvugu hili la kukosekana kwa ajira, lazima tuunde chombo hiki ambacho kitakuwa maalum ya kutoa kwa ajili ya kutoa ujuzi kwa ajili ya vijana wetu na wasiokuwa vijana, ili waweze kupata ajira ya sekta rasmi na isiyo rasmi.
Ndio.
Ndio maana chombo hiki kiliundwa na Bunge kwa sheria niliyotaja namba 1 ya mwaka 1994. Sasa kanda hii ya kati
Ndio.
ina vyuo 9 ambavyo viko sasa hivi vinaendesha mafunzo, na vyuo hivi 9 vipo vina muda, tuna makozi za muda mrefu na muda mfupi.
Ndio.
Kozi za muda mrefu zinachukua kanda hii zaidi ya vijana 3000 kwa mwaka. Kozi za muda mfupi zaidi ya 4500 na zaidi hizo. Hizo inategemea, kozi za muda mfupi inategemea.
Okay.
Wewe leo uko CFM unaweza ukaja pale VETA ukaeleza shida yako, na kuna wataalamu wakakupa kitu ambacho utatoka nacho kwa ajili ya kujiajiri kwa muda ambao wataona miezi miwili mitatu, huyu hiki anaweza akaenda kule mitaani na akajitegemea. Ndio kazi kubwa hii ya VETA, hasa kufundisha hii masomo haya ya muda mfupi, skills au ujuzi wa muda mfupi, ili mwananchi yoyote apate akitoka hata chuo kikuu.
Ndio.
Ukienda pale VETA unaweza ukapata kitu ambacho ukitoka tu pale miezi mitatu minne, basi tayari umeshapata ajira yako ambayo ni sekta isiyo rasmi.
Huyo ni mkurugenzi wa VETA kanda ya kati, mzee wetu Ramadhani Mataka. Na pengine mkurugenzi, tunaweza tukafahamu aina ya kozi fupi ambazo zinatolewa pale kwa mzazi au mlezi ambaye anatusikiliza jioni hii akapata moja kwa moja majibu kwamba mwanangu akienda katika kozi hii au kumbe kozi hizi zinatolewa pale kwa muda mfupi, kwa hivyo kozi hii itamfaa mwanangu. Kama ni nyingi sana, walau hata kozi chache hata tano ambazo zina fursa kubwa, yani zinawatoa wengi sana mara baada ya kuwa wamehitimu mafunzo hayo.
Nashukuru sana mtangazaji. VETA tuna kozi nyingi sana kanda ya kati, na hizi kozi zimeundwa kwa mitaala ambayo inashirikisha wadau.
Okay.
Sasa niseme tu kwa kanda ya kati kozi ziko nyingi sana, lakini kozi mfano, tutolee mfano kwa chuo cha VETA Dodoma tu ambacho kiko hapa mkoani, chuo cha mkoa kina kozi 17.
Ndio, ndio. Okay, safi sana.
Hizi ni za muda mrefu, lakini hizo hizo 17 zipo zinakatwa kwa ajili ya muda mfupi. Umeelewa?
Ndio, ndio.
Mfano unaweza ukaja pale VETA kusoma ujenzi wa kuweka decoration, yani kuweka mfano hizi PVC. Umeelewa?
Ndio.
Gypsum board.
Ndio.
Ukaondoka na wapo. Wewe nadhani ukianza kujenga nyumba unasema mtu wa PVC yuko wapi mzuri bwana?
Ndio.
Huyu amefundishwa na VETA miezi minne mitatu tayari ni fundi mzuri.
Okay.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Unaweza ukaja pale short course ukafundishwa tu namna ya kusuka. Kuna saluni pale, namna ya kusuka tu, ukaondoka pale na ukawa na ajira yako.